Tujipongeze kwa makofi. Basi naomba tufungue. Yule ambaye kwa leo hana Biblia utachungulia kwa jirani yako. Naomba ufungue Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 18. Tutasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka 35. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Mstari wa 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja amuiwae talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni ile yote. Anamalizia anasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Nataka tushirikishane mchana wa leo kuhusu upendo wenye huruma. Mwambie jirani yako upendo wenye huruma. Habari tuliyosoma ni habari ya mtu mmoja. Kwenye Biblia kuna habari mbili zinafanana. Kwenye Luka pia ipo. Mtu alikuwa anadaiwa dinari 500, alafu mwingine dinari 5, lakini huyu alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Sasa huu ni mfano. Yesu alikuwa anatumia mfano, anatoa mfano wa ufalme wa Mungu. Akisema kuna mtu mmoja alikuwa anamdai mtu dinari talanta 10,000. Na huyu bwana hakuwa na uwezo wa kulipa. Anasema labda ingemlazimu auzwe yeye na nyumba yake na watoto wake. Lakini huyu bwana akaenda akamsujudia bwana wake, akamwambia, tafadhali nihurumie, nivumilie. Yule bwana akamhurumia. Alafu akatoka nje akakutana na mtu ambaye na yeye anamdai. Akamkuta, Biblia inasema akamshika, akamkaba, akamwambia, wewe nipe hela yangu, unatoa hautoi. Siku moja nilikuta vijana wanagombana eneo fulani Kimara, kitu kidogo, nafikiri 2,000 au 3,000.
Wanagombana, anamshika mwenzake, anataka kumnyonga, anamnyanyua juu. Sasa yeye ametoka kusamehewa. Watu waliokuwa wanamuona wakaenda kuripoti, wakasema yule bwana uliyemsamehe yeye yupo huko anamkaba mwenzake. Mwambie ndugu yako tena, usikabe watu. Kuna wakabaji, watu wako kwa Mungu lakini wakabaji. Na inawezekana usimkabe ukamshika hivi, lakini ukamkaba kwa maneno. Kila saa unamkaba mtu. Ah, fulani yule, yule bwana yule, unamkaba. Yeye alihurumiwa. Siku moja, tena sio siku nyingi, ilitokea mfano kama huu. Kuna mtu alinipa fedha kiasi fulani, alafu siku nitaka kumrudishia, akasema bwana acha tu. Nikamwambia hela yako bwana. Akasema hapana, wewe acha. Niliposhuka nikakutana na mtu ambaye namdai kwa muda mrefu na tulishaongea naye. Aliponiona akageuka. Unajua mtu anakukwepa. Mimi nikamfuata kwa sababu nimemuona. Nilipoongea naye akasema kama huyu kwenye Biblia, nihurumie, nivumilie, hivyo hivyo kama huyu. Nikakumbuka huo mfano. Mwenyewe nimetoka kusamehewa. Ningemwambia hapana, ningemkaba, ningekuwa mtu wa ajabu sana. Naomba tusome hiyo habari inayofanana na hii kwenye Luka. Luka sura ya 7. Tutasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka 48. Anasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na mtu alimkaribisha Yesu. Jamani, wangapi wamemkaribisha Yesu kwenye maisha yao? Tena unamkaribisha kabisa na chakula, akae ale naye. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka ile marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, huyu alikuwa anakaba moyoni, sio kwa mikono, akaanza kukaba moyoni kwake. Mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Huyu mtu amemkaribisha Yesu, anakula naye. Yeah. Bwana huyu angekuwa nabii, huyu mtumishi hayupo kiroho kabisa. Angekuwa kiroho. Kuna watu wanamkaba mpaka mchungaji wake, anaona mchungaji, mchungaji angekuwa na upako, mchungaji angekuwa kiroho, angejua. Tuendelee. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, wewe nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja muia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempendeza zaidi? Aliyesamehewa 500 au aliyesamehewa 50? Jamani, tunajua hesabu. Nani amesamehewa nyingi? Mwenye 500. Simoni alijibu hivyo. Simoni akajibu akasema, nadhani yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondosha machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Yesu alimalizia anasema, asamehewaye kidogo hupenda, aliyesamehewa nyingi hupenda. Ehe. Muulize tena jirani yako. Leo tutaulizana maswali. Muulize, umesamehewa nyingi ama kidogo? Sasa jibu, usisikilize, atajijibu mwenyewe, ajipime. Mara nyingi tunadhani tumesamehewa kidogo. Wote tunajidanganya, tunadhani sisi ni watu wema, sisi si wauaji, sisi si makahaba, sisi Bwana ni watu wema. Yesu ametukuta tukiwa watu wema, watu wazuri, ametuongezea kidogo tu tupate na uzima wa milele. Tunadhani hivyo. Sasa inategemea, ukitaka kufanya kupima jambo unalinganisha, inategemea unajilinganisha na nani. Nitakupa mfano mmoja. Kuna vijana wawili ndugu, walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa watu wa hovyo sana, wanaishi hovyo hovyo, wanaiba, wananyang'anya watu vitu, wanatapeli, wanapiga uongo, wanabaka, wanafanya uovu wote, uchafu wote ule. Sasa ikatokea siku moja, mmoja akafariki. Ndugu yake akamwendea mchungaji, na mchungaji, nakuomba sana uje uhubiri kwenye mazishi ya ndugu yangu, nakuomba mchungaji. Mchungaji akafikiria, na anamfahamu hao watu walivyo, akasema lakini kwa sababu watu wengi watakuja, si nafasi ya kuhubiri Injili. Akamwambia sawa, nashukuru mchungaji. Ombi lingine moja, na kuomba utakapokuwa unamsemea watu, sio wanasema kwa ajili ya marehemu, utakaposema kuhusu ndugu yangu useme kwamba alikuwa mtu mwema, alikuwa kama malaika. Usiogope mchungaji, nitakulipa, nitakupa hela yoyote utakayotaka. Sema ndugu yangu alikuwa kama malaika. Mchungaji akafikiria, akapata wakati mgumu. Baadaye akaenda, wakaweka jeneza hapo. Mchungaji akaanza kuongea, akasema mtu mnayemuona kwenye jeneza mbele yenu alikuwa mwizi, alikuwa mbakaji, alikuwa mwovu sana, lakini ukimlinganisha na ndugu yake alikuwa kama malaika. Kwa hiyo amesema, lakini amelinganishwa na nani? Sasa sisi tukijilinganisha na watu tunaweza kujiona tuko kama malaika, kama tunajilinganisha na watu, lakini tumeitwa. Mtume Paulo anasema mkue hata kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Sehemu nyingine Paulo mwenyewe anasema nakaza mwendo, sio kwamba nimekwisha kufika, nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo Kristo nimeshikwa, Kristo amenishika kwalo, hata nifikirie mwito mkuu. Kwa hatujilinganishi na, tunajilinganisha na Kristo ambaye hana doa, hana kasoro, ni mkamilifu. Tunajilinganisha na yeye. Halafu ukijilinganisha na yeye utajua kama umesamehewa kidogo ama nyingi. Mtu mmoja nikawa naongea naye, profesa, nikawa namshuhudia, akasema mimi huwezi kunidanganya. Watu wa makanisani mimi nawajua, hamna chochote, ni wanafiki tu. Kaongea sana, nikamwambia sawa, lakini umewahi kusoma habari za Kristo? Nikamwambia chukua Biblia. Wewe si unajua kusoma, sisi wote tunasoma bwana. Chukua Biblia, soma habari zake, alafu niambie, angalia maisha yake, uniambie kama kuna kasoro utaiona. Akafikiria, akaniambia wewe bwana mdogo, unataka kuniokolesha. Sasa kwa sababu kama tukimchukua Kristo kama kipimo, tunaokoleshwa, tunakamilishwa. Isaya Isaya sura ya 6. Isaya anasema mwaka ule aliokufa mfalme Hezekia na alimuona Bwana. Sura ya 6. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa miwili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Sasa alimuona Bwana na akajilinganisha na Bwana. Alipoangalia akasema, maserafi wanaruka wanasema yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Nikasema ole wangu. Baada ya kumuona Bwana akajiona. Sio watu. Isaya angeenda kujilinganisha na watu wake, kwa sababu anasema anaishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Angejilinganisha na wao angeona yeye, mimi ni kama malaika. Lakini alimtazama Bwana akasema ole wangu, yeye ni mtakatifu. Biblia hata isemi ni mtakatifu, anasema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Mungu mkamilifu. Mungu anatuita tufanane na yeye. Sasa ukishajua kwamba huyu Mungu ni mkamilifu, ni mtakatifu, lakini amenisamehe, huyu Mungu amenirehemu, sasa sitamkaba mtu mwingine, nitamvumilia. Yeye akawa anamwambia nivumilie, nihurumie, akakataa. Mara nyingi tunashindwa kuwavumilia wengine, tunashindwa kuwapenda kwa sababu hatujui ni kiasi gani tumesamehewa. Tunadhani tumesamehewa kidogo, tulikuwa watu wazuri, watu wema, lakini Mungu anataka tuwavumilie, anataka tuwaelewe. Ukisoma Luka 17 anasema makwazo hayana budi, hayana budi maana yake ni lazima. Yaani kama hutaki makwazo, kama hutaki makwazo, mwambie ndugu yako hapo, kama hutaki makwazo, tangulia mbinguni. Ni uwai mapema kabisa, utafute mpango uwai. Lakini kama utabaki hapa, makwazo hayana budi kutokea. Wanafunzi wake wakamuuliza, Petro amerudia tena kumuuliza hapo hapo, anamwambia ndugu yangu anikose mara ngapi? Kwenye Luka, Yesu akamwambia vile vile mara 7 70. Akasema Bwana, tuongezee imani. Yaani kuvumilia kunahitaji imani. Wanafunzi wa Yesu walikuwa realistic. So mtu anakukwaza kila mara, Bwana tuongezee imani. Hii inahitaji imani. La sivyo, nitasema imetosha. Nitasema umezoea. Tusome Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Mtu mmoja mwenye sauti kubwa atusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7 hadi wa 8.
Inasema Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Anasema wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka wapi? Na kila apendaye amezaliwa naye anamjua Mungu. Upendo unatoka kwa Mungu. Huyo Mungu aliyeturehemu anatupa na rehema pia. Ndio maana heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Mungu anatuhurumia, anatupa na huruma. Mungu anatupenda, anatupa na upendo wake, kwa sababu upendo unatoka kwake. Yeye ana upendo mwingi, yeye ni mwingi wa fadhili, anazo nyingi. Tukihitaji tunaenda kuchota, tunaenda kuchukua kutoka kwake. Kama hamna, tutatafuta kwingine. Tutatafuta kwa watu. Kuna watu wanadhani upendo unatoka kwa watu. Ndio maana wanalalamika, watu hawanipendi, kanisa hili hawanipendi, mimi nyumbani hawanipendi. Upendo unatoka kwa Mungu. Mungu akikupenda hautahangaika, hautatafuta tena. Mungu atakujaza, Mungu atakufanya uwe mtoshelevu. Upendo unatoka kwa Mungu.